Kwa jina naitwa Abdalla Muomba, lakini jina maarufu MZARAMO wa Simba. Tumefurahishwa kwanza kwa wanasimba wote kwa jambo hili, kwa sababu soka sasa hivi linaendeshwa na vijana. Vijana ndo wanatakiwa wacheze soka, na foundation ya Simba siku zote tokea enzi hizo, na Simba ndo club pekee inayoongoza kutoa vijana, ambayo sasa hivi wengi, kuna wachezaji zaidi ya 50 wanacheza ligi kuu, lakini wametoka kwenye mikono salama ya Simba. Tuwashukuru kwanza MOBIAD, wameweza kutuongezea nguvu katika timu yetu hii ya under 20 kuweza kufanya mazuri. Ina maana morali itakuwa juu, changamoto ile ndogo ndogo naamini itakuwa hakuna, kwa sababu nguvu yao itakuwa imehusika hapo. Lakini niwaambie tu mashabiki, kipindi hiki mahususi ambayo ligi imesimama, naamini mashabiki wote tunapenda mpira, lakini sasa hivi sasa kwenye timu yetu tumekaa nyumbani. Sasa mashindano yaliyokuja kesho ni mechi muhimu sana, Chamazi tunacheza na Kagera Sugar. Kwa hiyo siamini kwamba mechi itakuwa ya utoto, kwa sababu hata Kagera ni wazuri. Lakini nikiangalia Simba under 20 nimewahi kuona mazoezi, lakini nimeona mechi mbalimbali wanaocheza, ni timu inayoleta raha kweli kweli chini ya kocha Musa Hassan Mgosi, kwa sababu nimeona mpira ule tunautaka sisi wa pasi, tunaona watoto wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo niwaambie tu, niwaite mashabiki wote wa Simba waliopo Mbagala, lakini waliopo kote kote Magomeni, sijui wapi, tukutane Chamazi kesho kwa ajili ya mechi yetu. Naamini kabisa tutapata kitu kilicho bora na tutaona kwamba foundation ya sasa hivi ya vijana inajengwa vipi, kwa sababu mpira kama ninavyosema unachezwa na vijana, na vijana hawa tutawatumia hapo baadaye. Kama tukikumbuka nyuma huko tulikuwa na vijana wengi, ukiangalia kina Hassan Isiaka, William Galaxy, lakini ukija kwa Rashid Ismail Mkoko, Christopher Edward, kina Jonas Mkude, Saidi Ndemla, Abdalla Seseme walitokea huku huku. Kwa hiyo niwaambie tu waje kuona vijana wa baadaye.
Kwa kupitia MOBIAD naona kabisa wameamua kuwekeza katika timu ya vijana. Hii ndio kitu sahihi, wanasimba wengi, kitu ambacho tunachokihitaji. Nafikiri baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa tena tuhangaiki kwenda kutafuta wachezaji nje ya nchi kwa kutumia gharama kubwa. Na imani kabisa kwa kweli nawapongeza sana. Nachoambia wanasimba wenzangu, nimeona kabisa, ujue kichwa ndio kila kitu. Nimeona hawa watazidi mimi kuendelea kunifurahisha mimi mzee wa aeroplane. Kwa hiyo nimefarijika mno, nimefarijika mno kakaangu. Pamoja pamoja mshamba elewi.
Sisi kama mashabiki wa Simba, mi kwa jina naitwa Agnes Daniel au jina linalojulikana Aggy Simba Sports Club. Sisi kama mashabiki wa Simba tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu ya Under 20 na tunawaambia mashabiki wenzetu twendeni Chamazi na tujitokeze kwa wingi. Hii timu ni ya kwetu. Simba mwanzo wake ni kuanzia timu ya vijana. Kwa hiyo tunapoenda kwenye timu kubwa, maanake timu inaanzia huku chini ambako ndo kwenye timu ya vijana, ndo ndiko ambako soka linapoanzia. Na sasa hivi tunaona Simba wamepata mwekezaji kwenye timu ya vijana ambao ni MOBIAD. MOBIAD wanasapoti vijana, na sisi kama mashabiki wa Simba sasa hivi tuko nyumbani, hatuna mechi mbalimbali, timu kubwa sasa hivi tuko mapumziko na mambo mengine, lakini wakati wa kupata burudani ni wakati huu, na tunataka wote wana Simba twendeni Chamazi tukaisapoti timu yetu ya Under 20. Hii ni Simba na Simba ni ya kwetu, na timu yoyote ya Simba inapokuwa ipo uwanjani, wana Simba hatuna budi kwenda uwanjani kuisapoti timu yetu. Kwa hiyo kesho tukutane Chamazi, tunacheza dhidi ya Kagera Sugar. Wana Simba wote kwa umoja wetu, kwa upendo wetu, tukaisapoti Simba yetu. Sisi ni Simba na tutabaki kuwa Simba, na siku zote Simba itakuwa ipo juu. Asanteni.
Kwanza nawashukuru sana, ni watu ambao tunahitaji sisi kama mashabiki wapa support, kwa sababu wameona wadhamini wengi wanakuwa wanakimbilia sana timu kubwa, lakini wao wamekaa wamefikiria wakasema hapana, sisi tutakwenda kwenye msingi wa football. Hawa ni watu ambao wamekuja kutujengea sisi kiasi kwamba tutaweza kuiona Simba ya baadaye na baadaye. Kwa hiyo tunasema leo tunalinga tuna Jonas Mkude. Hawa ni watu ambao wote wachezaji ambao waliotokea under 20. Kwa MOBIAD lazima tuwape big up sana. Wamefanya jambo kubwa kwenye timu yetu. Kimsingi sisi kama mashabiki tunahitaji kwenda kuwa support. Na mimi na imani kwamba MOBIAD wamekuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye Simba Sports.